Hello guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Na kama ni returning subscribers, ninasema ni asante guys kwa kuwa mnanipitia kila wakati kwa kucheck video. So watu wangu, make sure ume like video, subscribe, share, then comment to my videos. Anyway guys, I'm back with another new video. So guys, semeni Malaika kuanzisha vita yenye ambao saizi anasikia imemlemea. Nawambia tu Malaika aliwasha moto imemshinda kuzima. Sasa yeye sasa amebaki tu kulia. Sasa mimi ninashindwa atasaidiwa namna gani? Sijui atasaidiwa namna gani. Anyway, kuko hivi guys. Kwa wale ambao wamekuja mkifuatilia hiyo story ya Freddy na Malaika, inasemekana walikuwa wapenzi na Mungu akawajalia akawapea hadi akapea Malaika ujauzito, ingawa mipango ya Mungu hatuwezi tukakata, kukaenda vile kulienda. So Truth Watchdog akipita pita tu kwa zile tu nini zake tu za kuchambua chambua, ndiye akapata watu ni wako, akapata kina Freddy huwa na fake tu ma content zao, which is okay. Juu hata tukiwaambia bado mnasema tuwawachane na wao wafanye kazi zao. Mimi sina shida na hiyo. So Malaika sasa yeye na yeye akawakisha moto upande wa Freddy ambaye ni mpenzi wake. Yaani sasa moto imeshinda Malaika kuzima. Wadau, Malaika analia akiwa live, Malaika amelia yake, Malaika ameita Mungu. Yaani Malaika mpaka hata imefika wakati mpaka mimi ninaanza kucheka. Juu kuna video nyingine Malaika nafikiri ilikuwa ni live. Yaani Malaika aliambia Mungu, yaani akalani Freddy, akasema chochote chenye ambacho wananiita Mungu, ninakuomba ufanye hivi na hivi. Nikasema I was like wow, yo, yaani Malaika unaendelea tu kuchizi ama namna Freddy naye sasa ndio sasa ni kama ndio yeye sasa anaanza. Sasa imekuwa nipe nikupe, nipe nikupe. Lakini sasa mimi nimeona hapa ni kama Malaika yeye sasa ameanza ku give up. Juu sasa ile machozi saizi Malaika analia. So advice yangu guys inaenda upande wa Malaika. Malaika, kama unajua wewe ni muoga, kama unajua wewe yuko strong kwa hii online, wachana na Freddy vile mliwachana. Mambo mengi Freddy atakumiza roho bure, utagonjeka hapa online, utalia. Wacha hivyo, umeanza kulia live on camera. Sasa kama Malaika ulilia live on camera na je penye watu hawakukuona? Mimi niko very sure guys, Malaika alilia machozi mingi sana kwenye hamkumuona out of camera. Yaani ile uchungu yenye Malaika ako nayo, akikumbuka tu pesa ile ambayo amekusanya ya mafanzi wake pamoja na zake zimekuliwa na Freddy, na Senior Dev akiwasupport kama ajui kama ni wakora. Esitoshe Malaika saizi akaanza kuitwa Illuminati. Isitoshe Malaika akasemekana aliua mzungu. Yaani esitoshe Malaika yani ameitwa majina zote hapa duniani. Yaani Malaika akisikia hivyo anasikia wa ni kitu gani anaweza fanyia Freddy? Yaani Malaika ameshtuka. Yaani Malaika anasikia hasira imemfika hapa. Kama si Malaika kulia, nawaambia tu ile hasira Malaika angekuwa nayo. Na Freddy na yeye ameamua sasa, sasa amechukua kila kitu yenye Malaika alimpea, tulimwona kwa video, sasa anaenda kuchoma mauchawi za Malaika. Hakuna kitu enabo Malaika kama kuitwa mchawi. Malaika dadangu, hapa online unaweza wekelewa mambo mpaka ushangae. Imagine mimi siku expect ya sasa Malaika pia unaweza kuja sasa uanze kulia. Unalia nini sasa? Juu lazima Freddy ajidefend one. Usitarajia sasa yeye atakubali, Vile mmemharibia kazi juu ukweli imejulikana, ndio ni ukweli imejulikana, but usitarajie atakubali. Hakuna siku atakubali, lazima pia yeye akuje ajitetee.
So wewe kama una expect sasa Freddy anyamaze akose kujitetea, how? Hiyo ni brand yake, ni kazi yake pia inaisha. Kumbuka pia anapata mkate hapa. Wewe mwenye ulikuwa unamsupport ndio huyo sasa umeshajua ukweli yake yote. So usi expect Freddy saizi ati akuja aseme ni ukweli, no. Lazima pia yeye akupake mafi na utakubali kupakwa mafi Malaika na Freddy. Juu Freddy zile mambo ataongea zenye hazijaongelewa ndio mingi. Wachana kustuliwa na hizi kidogo kidogo. Malaika, mbona uko na roho ndogo? Hi? I thought you are a strong woman. In fact, mimi hata hapo sijaona kitu yenye naweza fanya nikalie mimi Kamacha. But Malaika, mimi nimeshtuka. Hata sasa umelia, yani mpaka pressure ni kama imepanda. Ha? I was like, yo, yani Malaika, vitu kama hizi yani zinaweza kustua. Wewe una expect sasa Freddy ati sasa aitikie kila kitu yenye utasema? No. Lazima tena atafute namna ya kusema uongo. Hivi na hivi, no. Yaani lazima pia ajitetee. Na hata wewe unajua lazima ajitetee. Juu Freddy sasa ukimharibia tu hapa. Eh? Juu anasema ni kuharibia jina na mharibia. Wacha tuchukulie tu hivyo vile mafani zake pia wengine wanasema. Tunaharibia, mnaharibia Freddy nini? Jina. Na tena hatuwezi pia kuamini sana juu nyinyi mmekuwa watu wawili mkijifunika kwa blanketi moja. So hatujui mmekosania nini by the way. Yaani hii story ni ngumu, unakaa upande gani juu. Nikijaribu kaa upande wa Malaika, tena nikijaribu kaa upande wa Freddy, nikikumbuka hao watu wawili kuna vitu wameshare in common, eh? Tena naona wa tena ni dangerous. So Malaika, wamewakisha moto, imekushinda kuzima, sasa wewe umeanza kulia. Haje sasa? Wewe ndio kutupatia chai, si tununue mkate ama popcorn tukae chini tukunywe. Si ati sasa pia wewe endelee tu sasa tena kutuonyesha tayari wewe ume give up. How? How? Nani alikwambia mtu kama anaongea ukweli anaweza give up? Never. And that's why mimi Kamacha nikuja hapa kama naongea kitu, hata mtu anitusa, hata mtu aseme nini, hata aseme nini, as long as ninasimama na ukweli. Challenges ziko. Malaika, challenges ziko kwa maisha. Ziko. Usi expect ati kila ati nafikiri maybe wali expect ati Freddy akuje aanze kuongea mazuri venye nini nini. Ah ah, hawezi kuongea vizuri mazuri peke yake. Kwanza sasa hivi sasa ndiye atajiafua zaidi. Wamesikia alikuwa anasema walikuwa wanataka akuoe. Wewe uko na watoto wakubwa, yeye ana mtoto. Walikuwa wanataka apelekee mama yake kijana wako kama mtoto wake. So unaona ataongea mingi, lakini wakati alikuwa anakula pesa yako, hiyo yote hakuwa anaona kama anakula pesa ya mtu mwenye ambao sio rika yake. So Malaika, move on. Move on. Na hii game ya online haitaki watu wenye ambao ni waoga. Kitu ya kwanza, hii game ya online haitaki muoga o. Wewe ukiogopa, my dear, oh, utaongelewa mengi. Na bado, na bado Malaika, na bado. Na bado. Freddy anaweza kuja paka hata na mapicha. Let me tell you. Unajua mimi nawaambianga tu guys, mwache kudate watu hapa wanaume wa mitandao tu hapa guys. Imagine Malaika unaweza shtuka siku moja Freddy ametoa picha zako, maybe hata achai kupiga picha na ujui mkiwa mko kwa room. Juu wakati huo ulikuwa blind, yani uko kwa mapenzi. Na vile nimeona Freddy ule mwanaume mwenye hawezi ficha kitu. Anaweza zitoa by the way. So, iwe funzo kwa wale wanawake wengine wenye mnadetiana hapa online. Iwe funzo kwenu. Unadeti mtu, wewe mnaenda tu mna meet, yani unakuwa free na yeye, atijua anakuonyesha nakupenda, nini nini nini, mnateki mapicha, nini nini nini, unaanza kumtumia mapicha zako za siri, unaanza kumtumia guys. Mimi by the way sinangi hiyo love. Mimi love yangu kama itakuwa ati mtu aniambia ati nitumie matiti, asijui nitumie sijui nini nini, ati na natuma, no.
Juu najua mwanamume mwenye ambaye ananipenda kamili hawezi akaniitisha vitu kama hizo za ujinga. Hawezi akakuitisha. So immediately ukidate mwanaume aanze kuitisha vitu za ujinga ujinga, picha za ujinga ujinga, uogopa. Uogopa, na ukiwa mwerevu, jua hapo ni red flag. Cause mwanaume mwenye ambaye ako na akili mzuri hawezi kutumia picha zake ile atashinda ikutumia tumia picha kama hizo. No. Ama ashinda ati akikuitisha tisha, hata akwambia bu baby kaa hivi nikupige picha hau. Hata kukuona atakuona mkiwa ndani ya bed. So mchunge sana wanaume, by the way. Mchunge sana wanawake wenye ambao wanapenda kuwapiga piga mapicha mkiwa uchi. Yeah. Juu penye tunaelekea guys, sijasema ati Malaika amepigwa hizo picha. No, sijasema hivyo. Just ninajaribu kuelezea vile wanaume wa siku hizi wana behave. Juu hiyo picha ya Malaika kama alitumia tu Freddy peke yake, na Freddy hiyo ashaitoa tayari, eh? Hey. Yaani Malaika hajajitoa ndani ya gallery, lakini Freddy acha kutoa. Unaelewa? So mimi kulingana na mimi venye nimeona tu kama lawyer wa online tu, nimeona tu hivi ni kama hii kesi sasa imeanza kulalia upande wa Malaika, ni kama ameanza kulemewa, yani Malaika ameanza kubend. Na Freddy anaendelea tu kuwekelea mawe, weka mawe, weka mawe, yani anyway. Hii ndio mnajua chenye kinawasumbua. Juu hii yenu hata imezidi sasa, ana ukora wa online. Hii yenu imezidi. Juu tuchazoea watu wanakoniwanga hapa online, watu wamefanya mavipindi, tuchasema watu wanafanya vipindi. Sasa hizi hata mimi sasa nataka kutafuta vipindi zangu by the way. Watu wa watch tu vipindi, si mna watching Nigerian movie. Hello.